Baba, sitaki hayo maji, nataka maji asilia.
Maji ni maji asilia, nembo yetu ni Tausi. Asilia ni matamu kwa kiu na msosi, yenye asili chemchem, ladha asilia, baridi asilia. Ni maji, ni kiburudisho, ni ya kwetu. Mimi na familia yangu tunakunywa asilia. Wewe je? Tunapatikana Bukoba, mkoa wa Kagera. Tunakaribisha mawakala wakubwa mikoani na nchi jirani. Kwa mawasiliano tupigie 0713503939. Nyote mnakaribishwa.
Inaitwa
Fondation Pauline Albinos.
Yeah. Mtazamaji unayenifuatilia, kwa muda huu ambao nimekuwa hapa Kinshasa DRC, nimepata nafasi ya kutembelea watoto ambao wanalelewa chini ya kituo ambacho kiko hapa. Siwezi kukitamka kwa sababu ni jina la Kifaransa, naweza nikaribu, lakini hapo mbele kuna albinism. Kituo hiki nimeingia ndani, ukweli nimeshindwa kuvumilia, nimelia, nimelia hata sijui, nimeshindwa kuvumilia. Baada ya kuuliza hawa watoto wazazi wao wako wapi, nikaambiwa kwamba wazazi wao wanapozaa mtoto albino wanamtupa kwa sababu wanasema kwenye familia ni mkosi. Ukweli kwanza poleni. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe ni nani, jina lako na wewe ni nani kwenye hawa watoto?
Mie jina yangu ni Mamed Diallo. Niko baba ni Guinea Conakry, mama ni RDC. Mama yangu ni mtu ya Kisangani, baba yangu ni West African, Guinea Conakry.
Hebu nikuulize, hawa watoto mnawapata wapi?
Unapata tuna ba province different. Kananga, Tshikapa, Mbuji-Mayi,
Yaani wakiwa wapi? Wakiwa kwenye nini? Mnawachukua wakiwa wapi?
Biko tu ba abandone yote, anakuya tu discrimine, discrimine, discrimine.
Wanafanyaje? Wanatupwa tu kwenye jalala. Watu wanawaacha hapo. Nimeona kuna mapacha wawili waliachwa sehemu moja,
Moja huyu Wote wawili.
wote wawili. Kwa kweli naomba nikupongeze.
Bibi yangu nde nini fondatrice,
Bibi yake ni nani?
fondatrice
BBS njo
foundation.
Ndio alianzisha.
Yeah.
Yeye ni albino.
No.
Yeah. Na hapa mna watoto wangapi?
136.
136. Na wote ni albinism.
Yote
Na hawa watoto wote hawajui wazazi wao.
hawajui wazazi wao.
Mungu awabariki sana.
Amin.
Mimi nimekuja, nimeleta hicho kidogo ambacho nimeleta, lakini nitarudi Tanzania na nitarudi tena hapa.
Okay.
Nikija hapa inshallah Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuja na chochote ili niweze kuwalea hawa watoto.
Inshallah. Amin. Amin. Amin.
Mtazamaji, mtoto anazaliwa kwa uchungu sana, lakini mzazi anamchukua mtoto anamtupa. Mimi nilikuwa nadhani hii dhana labda iko pia Tanzania, lakini Tanzania sijawahi kuona watu wengi wakiwa wanatupa watoto wao albinism. Hapa nimeumia sana. Mtu anazaa mtoto kwa uchungu anamtupa jalalani, inauma sana.
Sana.
Alafu watoto ni wazuri, watoto ni wadogo, hawajui wazazi wao. Hii imeniuma sana. Na kuomba unayenifuatilia, naomba tujichange chochote ili tuweze kusaidia watoto hawa. Nitakwenda Tanzania na kwa sababu hapa nimefanya kazi kubwa ya kuleta madawa, nitarudi tena hapa, nitakaa mwezi mzima.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo.